Ni kweli labda tukiwatazama ndugu zetu wenye asili ya Kiarabu, Waafrika wenzetu hawa kutoka kaskazini mwa Afrika, ni kweli vilabu vyao mpira wao umeshuka kidogo, au ni sisi tumepanda sasa tuna uwezo wa kukompiti nao, na hasa hivi vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga?
Kaskazini mwa Afrika.
Mimi nadhani vyote viwili, Oscar, ni sahihi. Mpira wa Arabu umeshuka kidogo na wakwetu umepanda
Kwa hiyo wa Waarabu umeshuka kidogo, wa kwetu umepanda kidogo.
kidogo, na wakwetu umepanda kidogo. Na nitakupa mfano, hata zile timu za Misri ziangalie zimemruhusu vipi Pyramid akaenda kuchukua ubingwa, Zamalek hajachukua, Esperance hajachukua, na Pyramid ni timu mpya ujue, Al Ahly hajachukua last season.
Ndio.
Inaonyesha kabisa kuna kitu kikorongo. Lakini Oscar, mimi naye ni watu wa mikeka. Sasa hivi Al Ahly ukimwekea wewe mwenyewe moyo pu pu mpaka dakika 89 1-1 anacheza sijui na ZFF sijui nani, mpaka dakika 89 unashangaa 1-1.
Sana. Robo. Sasa hebu tuletee bia kidogo hapa.
Tofauti na ile Al Ahly akina Abutrika, umeelewa, akina Barakati, Flavio pale Mwangola yupo, yani ilikuwa ya moto.
Yeah. Yeah.
Lakini na sisi sasa hivi tuna wachezaji hadi mchezaji anaitwa national team ya Ivory Coast.
Yeah.
Yani una mchezaji anaitwa national team ya Mali na anacheza.
Kwanza kutoka magharibi tu, magharibi na kaskazini mwa Afrika, ilikuwa ni vigumu sana kwenye ligi yetu kuweza kumpata mchezaji ambaye anaweza akaitwa national team.
Akaitwa national team kule. Kwa hiyo na sisi zamani tulikuwa tunawachukua wachezaji wa kigeni ili mradi mchezaji wa kigeni. Sasa hivi unachukua mchezaji wa kigeni ambaye ni bora. Na hiyo inawagharimu sana Simba na Yanga, hata ukiambiwa salari zao. Unajua hawa salari zao watu wanaona na nini ni kubwa, na wengine wananunuliwa kwa hela nyingi, signing fee ni kubwa, tumetanua lango, tumetanua goli.
Kweli.
Kwa quality ya wachezaji ambao wameletwa hapa. Yule nilikuwa namsikiza kocha wao, alikuwa anamzungumzia Pacome, kocha wa FAR Rabat. Anakuambia yule ndo mchezaji ambaye sio mchezo.